Karibu Tuzo Online.
Karibu sana kwenye tactical analysis ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo. Alama tatu muhimu kwa mnyama, alama tatu za jasho na damu kwenye uwanja wa Mkapa, alama zinazomsogeza Simba kwenye nafasi tatu za juu. Simba walianza mchezo vizuri sana, utulivu wa juu, hasa eneo la katikati lilikuwa na ubora mkubwa. Mkude na Bwalya walitawala mchezo kwa kiasi kikubwa, pasi fupifupi kuelekea mbele na kutengeneza nafasi kupitia eneo la katikati. Simba wakienda kushambulia wanakuwa na idadi kubwa wachezaji mbele 4-2-4 wakiwa na kasi sana. Kukosa umakini kwenye baadhi ya nafasi ndio uliowafanya wakose uongozi mapema mwa mchezo. Namungo waliingia kwa kumuheshimu Simba na kukubali kukaa nyuma na kufanya mashambulizi ya kushtukiza sana sana kupitia pembeni. Jacob Masawe amefanya kila kilicho sahihi, kuzuia kwa wakati, kufanya maamuzi kwa usahihi. Alipanda kwa kasi kubwa kusaidia mashambulizi, lakini pia alirudi kusaidia kuzuia. Kipindi cha pili Simba walikuwa kama wamejeruhiwa, pasi za haraka kuelekea mbele, mikimbio sahihi wanaposhambulia. Kapombe na Zimbwe tanua uwanja zaidi na mawinga wanaingia ndani kuongeza idadi ya wachezaji kwenye boksi. Simba wanamhitaji Ibrahim Ajibu kwenye kila mchezo. Akili, ubunifu, usahihi wa kupiga pasi za mwisho, yani penetration pass, lakini pia na utulivu mkubwa sana. Aliingia kuongeza kitu kikubwa eneo la kiungo mshambuliaji na kumfanya Nyenye na Masawe wazuie muda mrefu. Note, Simba sio wabovu, ila presha wanaokutana nayo ni kubwa sana. Abdulaziz Makame amefanya kitu cha kitoto sana, ameigharimu timu yake. 4 ilikuwa sio lazima. Mkude utulivu, kasi, akili. Namungo wajilaumu sana kuzubaa kwa dakika moja, wanaadhibiwa na Meddie Kagere. Mwisho wa siku mchezo umeisha, Simba 1 Namungo 0. Mfuatiliaji unaweza kutuambia unadhani kwa kiwango ambacho amekionyesha Ajibu kwa dakika chache ambazo aliweza kuzipata, mchezo ujao vipi, aanze au atoke sub tena? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia kama bado hujasubscribe fanya hivyo hivi sasa ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.